Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamilika kwa ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe iliyoongozwa na mwenyekiti wake Edward Mgaya, ambapo kamati hiyo imekagua takriban madarasa 13 miongoni mwa yale 28 katika halmashauri hiyo na kujionea mwendelezo wa ujenzi wa madarasa hayo, ambapo mkurugenzi wa halmashauri hiyo Sharifa na Barang'anya amesema kuwa anaamini madarasa hayo yatakamilika kwa wakati kutokana na kasi ya ujenzi inayoendelea hivi sasa.
Na kwa leo kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kutembelea madarasa 13 kati ya madarasa 28. Na ninyi wenyewe waandishi ni mashahidi, madarasa walioyakagua yote yana viwango vizuri, na kama mkurugenzi nimetamka na hata hali ya ujenzi inaonyesha kuwa kufikia tarehe 15 ambako ofisi ya Rais TAMISEMI walituagiza tukamilishe ujenzi wa miradi hiyo, tarehe 15 sisi kama halmashauri ya wilaya Njombe madarasa yote 28 yatakuwa kamili, yenye ubora na viwango vinavyokubaliwa. Kwa hiyo niseme tu kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya Njombe imekuja kwetu kuongeza ari, kuongeza hamasa, lakini pia tuko tayari kutekeleza maagizo yote ambayo wametuachia kama halmashauri ili kuongeza sasa ufanisi zaidi wakati tunaendelea kukamilisha utekelezaji wa miradi yetu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe Edward Mgaya amesema kuwa serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ndani ya halmashauri hiyo ili kukabiliana na upungufu wa madarasa pindi msimu mpya wa masomo utakapoanza, ambapo amewataka wasimamizi wa fedha hizo wakiwemo wakuu wa shule kuzisimamia kwa uaminifu ili kusudi la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan likamilike kwa wakati.
Hii ya ujenzi hasa wa madarasa ya shule za sekondari imekwenda vizuri, inajengwa viwango, na maelekezo yetu ni kwamba miradi ikamilike kwa wakati na fedha zilizotolewa kwa kila shule, kila darasa shilingi milioni 20 ndizo zinazoweza kutosheleza madarasa hayo, na wananchi vile vile wamechangia nguvu zao. Maelekezo ya mwisho ni kwamba miradi iwe imekamilika mapema kabla ya tarehe 30 ya mwezi Disemba na iwe tayari kwa matumizi. Tumeshukuru kwamba miradi yote inatekelezwa vizuri katika maeneo yote ya halmashauri ya Njombe.
Wakisoma taarifa mbalimbali, wakuu wa shule ambazo kamati hiyo ya siasa imetembelea wameeleza miongoni mwa changamoto zinazowakabili, huku mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa kwa niaba ya serikali akiahidi kusimamia kikamilifu ujenzi wa madarasa hayo ikiwemo kuzishughulikia changamoto hizo.
Changamoto ya pili ni muda mfupi wa utekelezaji wa mradi huu, ambapo inapelekea kuchoka kwa mafundi, kwani wanafanya kazi masaa mengi sana pasipo kupumzika. Changamoto ya tatu ni kupanda kwa bei za vifaa vya ujenzi tofauti na miaka iliyopita.
Naomba niwahakikishie hapa kama kamisa wa chama, pesa hii milioni 80 itatosha, na ambaye ataitumia isitoshe au iende kivingine ajiandae kuchukuliwa hatua za kisheria, maana tumeonyana mwanzo kabla tujaanza ujenzi.
Takriban kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 560 zimepelekwa katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, ambapo lengo la fedha hizo ni kuhakikisha zinaenda kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa ndani ya halmashauri hiyo ifikapo mwezi Januari mwaka ujao 2022 katika msimu mpya wa masomo. Kutoka hapa katika wilaya ya Njombe mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.